Well, what a bizarre case, but we're happy they're getting psychosocial support. Now, a family from Bahati, Nakuru County, has captured the attention of Kenyans. Five of their children are living with a rare disability, muscle dystrophy, which causes severe muscle weakness. Francis Kiarie and his wife, Tabitha Wambui, were blessed with 8 children, but 3 of them were diagnosed with the condition just months after birth. To make matters worse, their daughter also gave birth to 2 children who live with an almost similar disability, cerebral palsy, a situation that led to the breakdown of her marriage. Today, this family struggles to provide full-time care amid extreme poverty. Ken Gashuhi with the plight of this family.
In Kagoto Village, Bahati, Nakuru County, we meet the family of Francis Kiarie and his wife Tabitha Wambui, parents of 8 children, 3 of whom are living with a muscle weakening disability, muscular dystrophy.
Juu kama huyo mmoja mwenye aligraduate alizaliwa 1986, huyo wa nne alizaliwa 1993, mwenye ako shule saa hii ni wa 203.
One of their daughters also gave birth to 2 boys who also have an almost similar disability called cerebral palsy, which wrecked her marriage.
Alikuwa amepoteza watoto wawili hapo mahali ameolewa, wa kwanza na wa pili. Sasa vile alipata watatu na wanne ndio wakawa walemavu kama wangu. Saa wale watu familia yenye alikuwa ameenda, si walikuwa wanatembea huku kwetu, wanaona kina Mbugua. Sasa vile waliona hao walemavu hawakusikizana na bwana wake, ndio akakuja hapa.
Despite this, the family has embraced the children as a gift, unaware of what could be the cause, though the condition can be genetic.
Nishajaribu kuangalia kwa upande ya kwetu, nimetafuta, hakuna kitu mimi napata. Kwa upande ya msichana nimetafuta, sijapata. Sasa nikasema hii ni maumbile tu ya Mungu.
Basically, muscular dystrophy is a group of many diseases, but they are basically genetic inherited diseases. The core features of patients who have muscular dystrophy is progressive weakness. And basically, this is because of mutations that occur in some of the proteins that are needed for healthy muscle function.
Wakipata either ni githeri, either ni ugali, wanashare kwa pamoja na wanaambia Mungu asanti.
Their other daughter saying it has been a traumatic journey due to stigma.
Wakati nilipata niambio, nilitusiwa sana. Ati sasa unaema na kujiekelea mimba yake na sister yake kuna watoto walemavu, mama yake ako hapo. Lakini mimi nilikuwa tunaambia Mungu, wewe unajua sababu. Nilikuwa naishi kumuongelesha akiwa kwa tumbo. Namwambia wewe utakuwa kama wa brothers wangu, wewe uko sawa na asi yako sawa.
The situation has forced Wambui to remain home full-time as Kiarie earns a living by sharpening knives in the villages.
Naona shilingi 300 ndio nalishaga hawa watoto. Sasa challenge ni kubwa. Juu sasa hiyo 300 ndio naanza kugawa.
Poverty has deeply affected the family, with their deplorable living conditions worsening the pain for the affected sons, whose mobility is only by crawling.
Looking for a sustainable project, like they need a good housing because they can't sit on the wheelchair, they are crawling, and maybe good job for father, the one who's only one breadwinner in this house.
And the families also should not try to hide their children that are disabled, because nobody knows about tomorrow.
Ken Gashuhi, KTN